The order, do you have the order? The investigating officer has the order. No order. Yes, the order in which they will appeal.
Ni very sad kwa madem kama hawa juu umechoma shule sababu ya nini? Unajua hata ukiulizwa, "Hey, wewe ulichoma shule, what was the reason?" Utapata ni reason tu ya ufala. Hakuna vile ati unachoma shule uhaidiwe 10M. Unaelewa? Bro, it's very disappointing man. Hii ni loss na pia hii ni generation curse mtu wangu because acha nichuchumae kidogo. This story is very very sad. Hao ni watu 16 wamededi bro. 16 na hata labda ni more than 16. Najua saa zingine media haisema ukweli, na nilisikia mnasema hizi picha ni AI. Sawa, inaweza kuwa ni AI, inaweza kuwa ni vitu wameform huko, lakini ukweli ni kuna watu wamededi. Unaelewa? Kuna watu wamededi. Haya, ni AI si AI, hatuwezi rudisha hao watu wenye wamekufa, hata kama ni fake, lakini watu wamekufa. Unaelewa? Alafu pia watu wenye wamefanya hii kitendo, wamefanya hii kitendo out of selfish needs. Watu walikuwa wanataka kwenda home. Kama unataka kwenda home, si usneak uende, ama kama umechoka na shule, si ugome. Nakumbuka tukistrike nikiwa high school, mtu wangu, kuna mtu anadistract kidogo. Nakumbuka tukistrike nikiwa high school, hao maboys waliochoma hawakuchoma dorm ukiwa na watu, walichoma dorm empty. Time tulikuwa class, wao walikuwa wachoma dorm. Hao wameenda extent ya kuchoma dorm watu wakiwa wamelala ndani bro. Ah, bro, hata kama mnaweza blame parents, lakini hapa na hapo hao watoto nao walikuwa wanafikiria nini kuchoma dorm ukiwa na watu ndani? Unajua pia watu wengine hapana. Hawa watu hao mademu wafungwe, hao mademu waserve bro, hata kama si kesi inaweza walalisha ndani bro. Hii ni murder, hii ni murder, hii ni arson, hii inaweza fall kwa categories mingi sana, lakini hawa yote tisa kumi ni hao wazame ndani because wameathiri inaitwaje, parties nyingi sana. Wameathiri shule, wameathiri, nikitaja shule inamaanisha wameathiri face ya shule, image ya shule, wameathiri side ya students wengine because lazima walipe damage fee ndio warudi shule. Wameathiri maisha yao pia because hii ni karibu curse, mtu wangu, umeua mtu. Kuna machozi mangapi hapa yanalia sababu yako bro, that is a curse. Unanipata? So it's a lot bro. Hao madem, alafu isitoshe mnachoma shule juu ya nini? Unajua, na kando na hii Utumishi Girls, kuna shule nyingi sana zimeanza kuchoma siku hizi. Mnachoma shule juu ya nini? Kama hamtaki kusoma, si unarudi tu nyumbani unaacha shule. Wangapi wako huku home hawasomi? Wameanza kazi zao. Wangapi waliacha shule na bro, si lazima ufanye kitu fulani mbaya ndio uonyeshe kuwa hutaki kitu fulani. Unaweza acha tu, unaweza msema tu hutaki. Kama hiyo ndio hutaki shule. Sasa angalia sasa umechoma shule, umeshikwa. Hata kama na kuchoma shule, umechoma hata wenzako. So sasa umeshikwa, uko na possibility ya kuzama ndani. Sasa life yako imeisha hiyo. Unajua ni vitu za ufala tu yani tunafanya sometimes. Hata kama kuna vitu zingine za ufala mtu atafanya, lakini student asifike extent ya kufanya hii. Unaelewa? Student anaweza sneak, bado hiyo ni kitu cha ufala, lakini hauwezi pimanisha hiyo sneak ama kuchoma shada na kuchoma shule hii. Unaelewa? Ah, bana. Na hao ni mademu. Unajua at least maboys wakisema, na si eti nasema maboys wakisema ni wakifanya ni sawa, pia ni mbaya, lakini at least kuna vitu zingine mademu hawafai kufanya. Unaelewa? Like, lakini si hapa ku justify ati gender hii inaweza fanya ama hii, wote wako wrong. Mtu yote mwenye anachoma shule sasa ako wrong, whether ni boy child ama ni dem. Juu ni ufala. Hiyo era ya kuchoma shule iliacha. Bro, siku hizi kuna possibilities nyingi sana. Kama hutaki shule unaweza soma online, unaweza fanya school homing, sijui wanaita school homing ama nini, I don't know. Unaweza, bro, there's a lot of possibilities man. Ni ufala alifanya. Ni ufala. Naelewa.
In this era that we are in right now, kuna technology, mtashikwa. Hata kama ni AI mtapatikana tu. Tuko advanced sana sasa hivi. Eh? Sasa familia wenye walidedi hawawezi rudisha wenye watu wao walikufa, so hiyo ni trauma ingine. Haya, familia yenu pia imeachwa na disbelief. Familia ya watu students wengine wenye waliponea wameachwa na inaitwaje, mshangao because sasa hawezi taka tena kurudi tena hiyo shule. Wenye walikuwa wanataka kujoin hiyo shule sasa wameacha kujoin hiyo shule. Walimu hapo imebidi sasa wakuwe jobless kidogo, naelewa. Bro, hii parties nyingi sana zimekuwa athirika mtu wangu. Ni juu ya nini? Ya ufala. Mi naona heri wange, lakini si ati nataka kusema wangechoma, lakini at least wangechoma domo wakati hao mademo hawako hapo ndani, inaeleweka. Nyinyi mnachoma domo wakati hao mademo hawako hapo ndani. Ufala bro, ufala. Na si ati mnachoma muende mlipwe ati 10M yenye hata ukiacha shule you are good for your whole life. Wewe unachoma shule uende bado uteseke. Ufala bado. Ufala. Ah.